Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Ikiwa zimesalia siku chache kabla ya dirisha kubwa la usajili kwenda kufungwa tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, basi kwa upande mwingine fahamu kocha wa klabu ya soka ya Simba Fadlu Davids ameona bado katika eneo lake la ushambuliaji kuna mapungufu, kwa hiyo ameweza kuwaomba viongozi wa klabu ya soka ya Simba waweze kumsajili mshambuliaji mpya, mshambuliaji ambaye atakwenda kuleta upinzani kwa wale washambuliaji watatu ambao wapo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo ikumbukwe safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Simba inaongozwa na mchezaji mpya kutoka katika nchi ya Uganda ambaye alikuwa akipiga katika klabu ya soka ya Asante Kotoko, hapa tukienda kumwongelea Steve Mukwala, lakini bila kusahau nyota mwingine ni Friday Marco kufunga kutokea katika nchi ya Kameruni, na bila kumsahau nyota mzawa katika eneo la ushambuliaji ni Valentino Mashaka ambaye Simba wameweza kumsajili akitokea katika klabu ya soka ya Geita Gold. Sasa mara baada ya washambuliaji hao kufanya kempu pale nchini Misri, kocha Fadlu Davids tunaona hata katika interview zake ambazo alikuwa akifanya alikuwa akilalamika kwamba Simba wanatengeneza nafasi nyingi lakini wamalizaji wake si wazuri. Kwa hiyo kocha huyu akaweza kuomba viongozi wa klabu ya soka ya Simba waingie sokoni wamsajili mshambuliaji kutoka katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns, raia wa Ethiopia ABUBEKER NASIR. Sote tunafahamu kwa upande mwingine ABUBEKER NASIR ni miongoni mwa wachezaji ambao wamelitikisa soka la nchini Ethiopia. Mchezaji huyu tunaona mara yake ya kwanza kucheza alikuwa akicheza katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns, na kwa upande mwingine alijiunga na klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns akitokea katika klabu ya Ethiopia Buna ambayo alichezea kwa kipindi cha misimu miwili, kisha tarehe 30 Juni 2022 akaweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Na tunashuhudia kocha Fadlu Davids ni miongoni mwa makocha ambao wamefundisha ligi kuu ya pale nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo uwezo wa mshambuliaji huyu ABUBEKER NASIR aliweza kuona akiwa katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Na ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu mkataba wake na Mamelodi Sundowns umemalizika kwa sasa. Simba wapo katika mazungumzo na uongozi wa mchezaji huyu ili kuweza kumsajili, ambapo ikumbukwe nyota huyu ukiangalia anacheza eneo la namba 9 haswa, vile vile ana uwezo wa kucheza namba 11. Kwa hiyo za ndani kabisa mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 24 atakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji Will Essomba Onana, ambapo taarifa za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Simba wameweza kufanikiwa kumuuza mchezaji Will Essomba Onana na wamemuuza katika klabu ya soka ya Mwaidha inayoshiriki ligi kuu nchini Katari, ambapo Simba wameweza kuvuna zaidi ya milioni 270 kwa kuweza kumuuza mchezaji Will Essomba Onana katika klabu inayoshiriki ligi kuu pale nchini Katari. Kwa hiyo eneo la ushambuliaji la klabu ya soka ya Simba tunaona kwa upande mwingine, kwa sababu anaondoka Will Essomba Onana, kwa hiyo ndio maana kocha Fadlu Davids akaweza kupendekeza asajiliwe mshambuliaji huyu ambaye anasifika zaidi kwa kuwa na kasi, pia ana skills. ABUBEKER NASIR ni miongoni mwa wachezaji ambao wanathaminiwa sana pale nchini kwao Ethiopia, na vijana wengi wanaochipukia wanamwangalia ABUBEKER NASIR kama sehemu ya wao kujifunza kutoka kwake. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba kwa sasa wapo katika mazungumzo mazuri na habari za ndani kabisa, kama kila kitu kitakwenda sawa, basi ABUBEKER NASIR kuanzia wiki ijayo atatua nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha taratibu za kujiunga na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ye mwenyewe ameweza kuvutiwa na project ya Simba, hususan kocha Fadlu Davids, kwa sababu ameshawahi kumshuhudia akifundisha soka pale Afrika Kusini. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa mujibu wa mchezaji mwenyewe anasema project ya Simba ni nzuri chini ya kocha Fadlu Davids, anaamini watakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, Simba wataweza kumtimizia yale mahitaji yake binafsi ya kimkataba ambayo anahitaji, basi atakuwa tayari kuja kuipambania klabu ya soka ya Simba. Na mchezaji huyu anasifika zaidi kwa kutumia miguu yote anapokuwa uwanjani, yani anaweza kupiga shuti kwa mguu wa kushoto na likawa goli, anaweza kupiga shuti kwa mguu wa kulia. Na kinachowavutia watu wengi zaidi ni utulivu wake katika ile eneo la ushambuliaji, kwa sababu ana skills kubwa, ana uwezo wa kupiga chenga hata mabeki watatu wote akawachambua kisha kwenda kufumania nyavu. Kwa hiyo tunaona mpaka ikafikia stage mchezaji kusajiliwa na Mamelodi Sundowns, uwezo wake ni mkubwa kweli kweli ukilinganisha na umri wake jinsi ambavyo ulivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba wapo katika harakati za kuiwania saini kwa mapendekezo ya kocha mkuu Fadlu Davids. Tuambie neno la comment taarifa za Simba kuhusishwa kumsajili mchezaji huyu ABUBEKER NASIR. Wewe kama mshabiki wa Simba, mshabiki wa michezo nchini Tanzania, usajili huo unauongelea vipi? Hebu comment katika comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.